Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai sisi wote tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Ni jambo letu akina mama, tumekutana, tumefurahi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ni kawaida imekuwa kila mwezi wa tatu inakuwa ni mwezi wa wanawake kusherekea siku yao, na imekuwa ikichaguliwa tarehe tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, kujumuika na wanawake wa maeneo yetu kusherekea siku hii. Leo tarehe 1 mwezi wa tatu, sisi manispaa ya Kigamboni ndio siku yetu kusherekea siku hiyo. Wanawake oye! Kwa hiyo niwashukuru sana wanawake wote ambao mmejitokeza leo kuanzia asubuhi tulipokuwa tukifanya matembezi ya hiari, lakini mpaka hapa kwenye eneo letu la tukio. Hivyo hivyo nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa idara ya maendeleo pamoja na wasaidizi wake kwa kuisherehesha siku yetu ya leo, kwa kuiandaa na mpaka kama tunavyoiona imefana. Lakini nisisahau, kabla sijaingia kwenye hotuba yangu, kuwashukuru wadau wetu wote ambao wameweza kufanikisha siku ya leo. Tumewaona wamekuja wamesema, na mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu wote tunawashukuru sana. Ndugu zangu wananchi, maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2025 yamekuwa ya namna ya kipekee, yakibeba sura ya kipekee kwa kuwa yanaambatana na miaka 30 ya utekelezaji wa azimio la Ulingo wa Beijing 1995, ambayo yamebeba kauli mbiu inayosema wanawake wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Lengo likiwa ni kuhamasisha jamii yetu kuwa na usawa, kukuza usawa, haki na uwezeshaji kwa wanawake na wasichana, kuzingatia kipindi hiki ambacho ni kikubwa tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais Tanga akiwaasa wanawake kujitokeza kwenye uchaguzi mkuu. Najua bado tuko kwenye serikali za mitaa, kushiriki kwenye uchaguzi mkuu. Wakina mama, mmesikia? Tupo, ni wakati wetu. Hakipo kinachoshindikana tunapokuwepo sisi. Na mimi nitumie fursa hii pia tukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu ya haki, usawa na uwezeshaji, na sisi yote hayo tunaweza, tujitokeze kushiriki uchaguzi Oktoba 2025. Tunatakiwa kujiamini, kujiandaa na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za udiwani na ubunge katika maeneo yetu. Ndugu wananchi ama ndugu wanawake, niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini kundi la wanawake na kuwawekea siku yao maalum ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mwaka huu maadhimisho ngazi ya kitaifa yanahitimishwa tarehe 8 Machi 2025 mkoani Arusha, na anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii wanawake wote wa Kigamboni ambao mngependa kushiriki maadhimisho haya ya kitaifa, mnaruhusiwa jamani. Mwende mkaungane na rais wetu kuadhimisha siku hii. Lakini kule watu wamekaribishwa, kuna nyama choma, si mmemsikia mkuu wa mkoa? Kwa jambo lipo Arusha, wote wanaoweza kufika mnakaribishwa. Vile vile kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu ili kuleta haki na usawa, serikali kupitia halmashauri yetu ya Kigamboni imekuwa ikitenga 10% ya mapato ya ndani ili kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, serikali imeingia mkataba na mabenki ili kutoa mikopo yenye riba nafuu.
Ili kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Na katika hapa wajasiriamali wadogo wadogo kuna makundi yote ambao sisi wanawake tunaweza kuwa tunajihusisha kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kuhakikisha haki na usawa na uwezeshaji kwa jamii unatekelezwa kama ambavyo kauli mbiu ya siku ya wanawake inasema. Na mpaka sasa halmashauri yetu imeshatoa mikopo ya takriban kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa makundi haya mbalimbali, kwa kundi la wanawake wenye ulemavu na vijana. Na bado halmashauri itaendelea kufanya hivyo. Juzi pale tulikuwa tunakabidhi mikopo, nina imani kuna baadhi ya wanawake walikuwepo. Nikasema tutumie fursa hii. Hizi ni fedha zimeletwa ama tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais kuzitoa kwa makundi haya ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuleta ajira katika nchi yetu. Na tunapokuwa tunaendelea kuiadhimisha siku ya mwanamke duniani, niwaombe wanawake wenzangu kuitumia fursa hii vile inavyotakikana. Fedha zipo, zinakuwa zikitengwa kila baada ya muda. Kwa hiyo tusiache fursa hii ikapotea. Wanawake oye! Ndugu zangu wakina mama ama wanawake, maadhimisho ya siku ya wanawake katika wilaya yetu tumeadhimisha kwa kufanya matembezi ya hiari kuanzia asubuhi, lengo kuu ikiwa kuhamasisha uchangiaji wa damu salama ili kuokoa maisha ya wanawake ambao wanakutana na changamoto nyingi hasa wakati wa kujifungua. Na tumeona tukio hili limekuwa likiendelea mpaka sasa hivi tuko hapa linaendelea. Niwapongeze sana wanawake wa wilaya ya Kigamboni kwa mwitikio huu mzuri sana. Aidha, niwaombe muendelee kujitokeza kwa wingi ili kupata huduma ambazo zinatolewa bure katika viwanja hivi vya Tungi hapa. Tumewaleta wataalamu wetu wa afya. Tusiache kutumia nafasi hii. Unaweza ukajiona ni saa upo sawa, lakini si kweli. Bila kutambua afya yako huwezi kufahamu ni nini kinakusibu. Kuna wakati mwingine watu wanasema mimi mwembamba hivi pressure naipata wapi? Pressure siku hizi anayo mtu yoyote. Tunajua msongo wa mawazo umekuwa mkubwa sana. Sio wanene peke yao ndo wana pressure. Na unaweza ukamkuta mtu ni kibonge akili iko fresh, hana sukari, hana pressure, hana nini. Yeye anafanya zake mazoezi kila siku. Ni mwili tu haujaamua kurudi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kwenda kujua afya zetu. Tumekusogezeeni hapa uwanjani. Lakini hii yote ni katika kuhamasisha ama kusherekea siku ya wanawake duniani. Nimepokea maombi yenu kama mlivyoainisha katika risala yenu. Serikali kwa kutambua utu wa mtu na kwa kuzingatia utunzaji wa maadili ya Mtanzania imepitisha sheria namba 14 inayohusu makosa ya mtandao wa mwaka 2015. Hivyo basi ni wajibu wetu wote kusimamia kwa kuendelea kuelimisha matumizi sahihi ya mitandao kwa ngazi ya familia. Aidha, kuna familia tuna wajibu kusimamia malezi ya watoto wetu ili kuzuia momonyoko wa maadili katika jamii. Jamani, ni wazi ama ni ukweli usiopingika, maadili katika jamii yetu yameporomoka. Nikiwa kama kiongozi, nikimaliza kusema bila kulizungumzia hili, nitakuwa sijatenda haki. Na leo tuko wanawake. Wanawake sisi ndio walinzi wa watoto wetu. Watoto wanahitaji pande mbili, lakini mara nyingi anayefuatilia ukuaji wa mtoto, maadili ya mtoto ni mama. Ukikaa na watu wengi, wazee wetu, viongozi wakubwa wanasema mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Shida ni nini? Mimi naomba niwaombe, tayari umeshakuwepo. Tusitafute njia za kuzuia, tuanzie hapa. Tunarekebishaje kwa vizazi ambavyo vinakuja? Na huu ni wajibu wetu sisi wanawake. Hakuna wa kumpelekea hili. Mtoto anaamka saa 2 asubuhi anaenda shule, anarudi saa 11. Mama haupo, tuko katika pilika za maisha. Unarudi saa 2 usiku, mtoto ameshalala, anategemea kuamka asubuhi tena aende shule. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni mazingira yetu kwa tangu tarehe 1 mwezi wa 10 wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Utajua wapi mtoto wako hana maadili mema? Na siku hizi tumeenda mbali sana. Akitokea jirani akakwambia Mama Latifa, mwenendo wa mwanao si mzuri, hebu tunaomba kidogo ukae naye. Unaanza kumwona huyu mama vipi, mbona amaindi business zake, anafuatilia ya watu. Lakini pamoja na majukumu mengi tulionayo akina mama, niwaombe tutafute muda wa saa wa kukaa na watoto wetu wa kike na wa kiume, kuwaeleza hali halisi yanayoendelea. Kuna mzee mmoja nilipata kukaa naye, akasema miaka ya nyuma kabisa, sijui kwa nini wazazi siku hizi hawapendi kuongea na watoto wao. Sisi pamoja ni watu wa zamani mnatuita, lakini tulikuwa tukisema na watoto wetu. Akasema mfano mimi watoto wangu wote nilipoona wamekuwa wamefika umri wa kuwa wamebalee, aliwaita wote akawaambia, jamani, dunia ipo hivi na hivi, lakini huko nje kuna ugonjwa hatari wa ukimwi. Nitawaambieni msishiriki tendo hili mpaka mtakapooa. Mimi nitasema kama mzazi, lakini sina uhakika kama ninaweza kufuatilia. Basi umeshindwa kujizuia, tumia kondom. Kwa alikuwa shapa elimu, wakajua, na tunajua sisi wazazi ambavyo tukisema vitu kwa watoto wetu vinachukuliwa kwa uzito. Kwa hiyo tuongee na watoto wetu. Ukitembelea mashule mengi, mimi kama mkuu wa wilaya, ukitembelea ukitaka kujua changamoto za wanafunzi wetu, mwalimu anakwambia huyu mtoto haandiki darasani, ana miezi 2. Mimi kama mwalimu siwezi kumfukuza. Ukimwambia muite mama haji. Hasa wewe mama, hata shule anayosoma mwanao hutembelei, hata mwalimu anayemfundisha humjui, mwalimu mkuu wake jina hulijui. Tutafute, tutengeneza tu utaratibu kwamba leo kila Jumatano ya wiki mimi nitatembelea shule ya mtoto A, Jumanne ya wiki nitatembelea shule ya mtoto B na mtoto C. Tembelee mwalimu, mwanangu anaendeleaje? Walimu ni wazazi wa pili, watakueleza, watakushauri nini ukakifanyie. Lakini safari hii tukiitwa hata katika vikao vya wazazi, unamtuma shangazi, unamtuma mjomba, unamtuma dereva. Hebu nenda kule shuleni, tumeitwa, mimi niko busy sana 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 leo na mambo, hela itaitika kubwa, siwezi kwenda. Twende tukasikilize. Kule ndiko watoto wetu wanatumia muda mwingi sana kushinda kwenye maeneo yetu. Kwa namna moja ama nyingine, swala la kulinda mmomonyoko wa maadili ni letu sote. Tushirikiane ili tuweze kukitengeneza kizazi hiki bora kwa maisha ya baadaye. Lakini vile vile serikali inaendelea kuboresha sera, kanuni, miongozo mbalimbali kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili waweze kuwekeza katika sekta ya viwanda ili kuweza kukuza fursa ya ajira na kupata elimu ya kuuzia mali ghafi tunazozalisha katika maeneo yetu. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mwanaharakati mkubwa wa kuhakikisha mazingira yanatunzwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo amekuwa akihamasisha sana matumizi ya nishati safi ya kupikia. Katika wilaya yetu ya Kigamboni mpaka sasa tumeshagawa zaidi ya mitungi 4241 na juhudi zaidi zimefanyika kwa kufanya mawasiliano na wadau wanaohusika na usambazaji wa nishati safi ya kupikia ili wafikie wanawake wengi zaidi na kuwapatia nishati safi ya kupikia. Nielekeze halmashauri kuendelea kutoa elimu hii kwa wananchi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na hapa pia naomba niseme kidogo. Mimi mwenyewe ni mmojawapo ambaye niliweza kugawa mitungi mingi sana. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaleta kwenu, tunakugaieni ili kuepukana na nishati ambayo si safi na salama. MC wetu hapa alipokuwa anauliza swala la Aunty Latifa, aliuliza wangapi wameuza. Wengi wenu mnauza, lakini hiyo sio dhumuni lake. Dhumuni ni kuhakikisha serikali ambayo kumuondoa mwanamke au akina mama kutumia nishati ambayo si salama. Najua haiwezi kuwa kwa mara moja ama kwa muda mfupi kwamba kila mwananchi atapata uwezo wa kutumia nishati safi, lakini kwa sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumepokea maelekezo haya, tunaendelea Kuhakikisha kwamba kila kaya iweze kupata ama kila mwanamama aweze kutumia nishati safi ya kupikia. Najua wote tuna television, tukifika saa 2 tunaangalia taarifa habari. Hakuna siku taarifa habari itapita bila kuzungumzia nishati safi ya kupikia. Niwaombe akina mama wa Kigamboni, sisi ndio tuko mjini, haiwezekani watu wako kule Nanjilinji wanatumia nishati safi, sisi wa Kigamboni tupo bado hatutaki. Na jitihada kubwa zimekuwa zikifanywa, na nimeelekeza hapa jitihada hizo ziendelee kutoka kwa elimu, namna ya kutumia nishati safi, lakini na kusaidiwa hivyo vitendea kazi. Niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika katika kufanikisha maadhimisho haya ya siku ya wanawake, kwa kuanzia kule kwenye matembezi ya hiari ambapo tumeweza kuchangia damu kwa ajili ya wanawake wenzetu, lakini vile vile kwa kukusanyika hapa, nipende kuhitimisha kwa kusema kwamba wakina mama jamani, nawaomba tujitokeze katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Wangapi hapa tumejiandikisha? Wachache. Kwa niwaombe tukajiandikishe katika daftari hili la mpiga kura. Unapojiandikisha katika daftari la mpiga kura kuna faida nyingi. Sio tu kwamba ukishajiandikisha utapiga kura, lakini kile kitambulisho.
Kwa jina mimi naitwa Doto Samuel Wikiza, ni mkurugenzi wa kampuni ya Togabe Super Sembe. Nimechukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa uwepo wenu, lakini kama mnavyoona leo tulikuwa na tamasha la sikukuu ya wanawake duniani kama hivyo imefanyika katika wilaya yetu ya Kigamboni kwenye viwanja vyetu vya Tungi, na nichukue nafasi kama mkurugenzi wa Togabe kusema katika kiukweli Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitendea mema wanawake. Kama mnavyoona ametoa majiko kwa ajili ya nishati bora. Kwa hiyo unapozungumza nishati bora inamaanisha kwamba amepunguza kwenye matumizi ambayo ya mkaa na mambo mengine kadhalika. Lakini mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Togabe nimefurahi sana kwa sababu tumechukua nafasi hii pia kupongeza kina mama, na mimi nimekuwa ni moja sehemu ya kuboresha tamasha lao la leo kwa kujitolea na kudhamini tamasha hili ambalo hakika limefana, na kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya Halima Bulembo ameonyesha pia naye nani jinsi alivyokuwa karibu na wanawake. Lakini kwa namna moja nyingine ya kipekee nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wakazi wote wa Kigamboni. Na mmeona jinsi wanawake aina tofauti tofauti kama wajasiriamali walivyojitokeza, wengine ni wamamalishe, babalishe na aina tofauti ya makundi ambao leo wamekuja hapa uwandani kiwanjani. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kuwapongeza sana wakina mama. Naomba mjitokeze sana zaidi inapokuwepo na matamasha tofauti tofauti. Haya yanawajenga katika vikundi tofauti tofauti, kujiendeleza na kujiimarisha katika mifumo tofauti ya kujiwezesha katika uchumi wa umoja moja. Kwa hiyo kampuni kama ya Togabe tumeona kama leo tuliofanya, tumefanya mambo mengi sana, tumepunguza bei ya bidhaa zetu kwa kutoa bei nafuu.
Hii yote ni kwa ajili ya kuwajali wakina mama na kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya. Jamani, tunawashukuru sana. Tunakuja kwenye maharage super 19,000 badala ya shilingi 20,000. Mchele super huu ni kupika na kula, sio kuchembua chembua ukang'awa meno kidogo, hapana. Hii tunauza shilingi 14,000 kwa kilo 5. Karibuni sana. Na tunakuja mafuta alizeti super ya Togabe shilingi 6,000 bei ya promotion lita 1. Mafuta lita 3 shilingi 20,000 kwa bei ya promotion baada ya 22,000. Karibuni sana, tunawapenda sana. Mkuu wa wilaya tuko pamoja na wewe. Chapa kazi mama.